Okay, umewahi kufika mahali alafu ukahisi kama niliwahi kuja hapa? Yaani ni mahali unafika kwa mara ya kwanza alafu unahisi niliwahi kuwepo hapa kabisa, lakini is exactly ni mara yako ya kwanza. Umewahi kukutana na hii situation alafu kawa puzzled, uelewi tu. Imewahi kutokea hii hali? Hebu niandikie kwenye comment hapa. Na unaelewa ni nini hiki? Hii ni condition, ni hali ambayo utaiona inaitwa deja vu, wanaita hivyo kwa majina mbalimbali na ina maelezo mengi, lakini nataka nikwambie jambo moja na nisikilize kwa makini. Kwa nini unafika mahali alafu exactly ni kama uliwahi kuwepo pale na inakusumbua kabisa? No, nilijiona niko hapa, na unakumbuka mitaa, unakumbuka majengo, unakumbuka everything. Huwa ni nini kinatokea? Pay attention. Hii itajibu maswali mengi sana kuhusiana na ukuu ambao uko nao lakini haufahamu. Okay, maneno yangu ni yale yale. Mimi na wewe sisi ni roho. Tunatumia hii vessel, hii mwili kama chombo tu, na moja ya vyombo vinavyotutafsiri sisi ama skrini inayotudhihirisha sisi katika ulimwengu wa mwili ni mind yetu. Sasa sifa mojawapo ya roho ni kwamba roho ndo ule uhai. Roho haina location, yaani hakuna roho yangu mimi wala roho yako wewe. Roho ni moja tu, kwa maana ya uhai ni mmoja tu. Kwa lugha nyingine, wakati mimi ninayeongea kama roho nipo kwenye hii container ya mwili huu, wakati huu huu pia nipo kwenye mwili mwingine na niko kila mahali. Kwa lugha nyingine, roho ni kama signal ya redio. Tuchukulie signal ya redio hapa, si ndio? Labda redio BBC ambayo iko inasambaa dunia nzima. Yes, inasambaa kwenye redio tofauti tofauti, lakini signal ni hiyo hiyo moja. Kwa hiyo wakati mimi niko hapa, kwa lugha nyingine niko eneo jingine pia, naongelea mimi kama roho. Kwa lugha nyingine, mimi kama roho ninayo access ya information za mahali kwingine kokote, na kama mind yangu itakuwa na utulivu, kuna wakati information za kesho kutwa, information za miaka 10 iliyopita zinaweza kuwa released kwenye screen ya mind, na mind ikajua kitu ambacho kiko miaka 10 ijayo, kitu ambacho miaka 5 ijayo. Na kwa lugha nyingine, kuna mtu sasa hivi hapa, mwili fulani uko location inayoitwa Iringa, na kwa sababu roho haina limitation, haina distance, kwa lugha nyingine mimi niko Iringa at the same time kama roho niko hapa na ninauweza ku access information za Iringa. Kwa lugha nyingine ninaweza nika release kwenye mind hii hapa location ya Johannesburg, location ya wapi, na siku ikitokea nimefika kwenye hiyo location nagundua, ah, mbona I was here. Huu ndio ukuu na ukubwa wa wewe. Wewe hauko limited kwenye hii structure ya mwili, wewe ni beyond this body. Na hapa hii concept ya deja vu ni concept ambayo inaweza kukuonyesha kitu ambacho unaweza ukakosa maelezo yake. Na ndio maana nawaalika sana kwenye hizi program za Soul Cleansing level 1, level 2, program za Beyond the Body level 1, level 2, level 3, kwa sababu inakusaidia kujijua who are you na kuzama kwenye hii mamlaka. I hope hii imekusaidia. Hebu niandikie hapo kwenye comment kama umeshakutana na hizi experience na wewe ulikuwa unajua maelezo ni nini, na kwa kujua hiki kutakufungua kukuonyesha ukuu na mamlaka, kutakavyokuonyesha kwamba wewe hauko limited na location ya huo mwili. Wewe upo kila mwili mwingine uliopo, ikiwemo miti, wanyama, wadudu, kwa sababu wewe ni roho na you are everywhere. Thank you so much. Stay blessed as always. Kanyaga twende, usikose madarasani.